E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa? Nina imani kabisa hapo ulipo utakuwa unajisikia fresh kabisa. By the way, nina imani kabisa hapo ulipo utakuwa unanipata vyema sana, lakini tu nikusihi kwamba kama hautojali basi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili tuwe wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tutaweza kukuwekea hapa. E bwana, Awilo Longomba, yes, tunaweza kusema Awilo Longomba ni moja kati ya malegendary ambao wameweza kufanya vitu vikubwa sana katika mziki wa Afrika, lakini hapa tunazungumzia especially kule DRC Congo. Tunajua Awilo Longomba ni mmoja kati ya malegendary ambao wamekuwa wakiheshimika sana kwa upande ule kule wa Congo, kwa sababu ndiko sehemu ambayo ametoka na ndipo sehemu ambayo ameweza kuzaliwa yeye Awilo Longomba. Na Awilo bana ameweza kufanya a lot of things na vimeweza kumpa heshima kubwa sana, lakini pia amekuja kupata heshima kubwa sana Tanzania baada ya kufanya kazi na Harmonize Makonde Mchumali ule pale unaweza kusema Anko Mchumali. E bana, siku zote tunajua bana vitu vizuri havitakagi haraka sana, na kutokana na battle ambayo ipo kati ya Harmonize na Vanny Boy Rayvanny, basi Rayvanny naye ameamua kutangaza ujio wake ambao unakuja kwake yeye, lakini pia akitoa ngoma ambayo itakuwa yeye Rayvanny, lakini pia akimshirikisha Koffi Olomide, lakini pia na Diamond Platnumz Simba. E bwana, ngoma hiyo hapo ni ngoma ambayo inasemekana itakuja kuvunja records zote ambazo ziliweza kutokea kwa Harmonize, na kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kweli ni kitu ambacho kitakuja na ni kitu ambacho kitaweza kufunika kinoma noma, kwa sababu tunajua kabisa WCB ni moja kati ya crew ambazo hazifanyagi makosa kabisa katika swala la wao wakija katika swala la kufanya kazi. So bwana, unaweza kuona battle hii hapa imeweza kufika hatamu kabisa, na kama vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuwashauri Rayvanny lakini pia na Harmonize kwamba wanaweza kuiga mifano yao, kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kusikia kwamba ameweza kupelekana polisi na Alikiba, wala wasingeweza kusikia kitu ambacho wangeweza kufanyiana kikubwa sana cha kuweza kupelekana mahakamani hivi na hivi na vile. Lakini vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya wao vimekuwa vya tofauti sana, na Diamond Platnumz akiwashauri kabisa kwamba wao wanachotakiwa kukifanya ni kwamba tu waendelee kupambana katika kazi, lakini mambo ya kuonyesha kwamba nyi hawa wana viwa ngapi, yule ana viwa ngapi, sio kitu ambacho yeye ameweza kukifunza. Na kitu hicho hapo ni kama vile Rayvanny kimeweza kumuingia akilini, na ndio maana akaamua mtafute Koffi Olomide, lakini pia akaamua pia mtafute bosi wake ambaye amemgea ushauri huo hapo, ambaye ni Diamond Platnumz, na kuachia ngoma. Na ngoma hiyo hapo bwana inajulikana kwa jina la Papa Mobimba. Papa Mobimba, lakini akaendelea Papa Mobimba Dangote. E bana, unaweza kuona the way ambavyo ngoma hiyo hapo inaweza kuja kuwa na inaweza kuja kuwa ngoma kubwa sana ambayo kusema za ukweli inaweza ku make history, lakini pia inaweza kuvunja records mbalimbali sana ambazo kila mmoja anaweza kuziona baadaye, kwa sababu ngoma yenyewe haijatoka bado, so ni ngumu sana kuweza kuzungumzia sana, lakini siku ambayo ngoma hiyo hapo itaweza kutoka, basi kila mmoja lazima atakubali vile vitu ambavyo nimeweza kukuambia, kwa sababu Rayvanny yupo, Simba yupo, e bana, Papa Mobimba pia yupo ambaye ni Koffi Olomide mwenyewe. So unaweza kusubiria ngoma hiyo hapo, na sisi tupo alert kabisa kuhakikisha kwamba ngoma hiyo hapo inatufikia, na tutakuja kukujuza kwamba imefikia wapi na inaelekea wapi. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa? Nina imani kabisa hapo ulipo utakuwa unajisikia fresh kabisa. By the way, nina imani kabisa hapo ulipo utakuwa unanipata vyema sana, lakini tu nikusihi kwamba kama hautojali basi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili tuwe wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tutaweza kukuwekea hapa. E bwana, Awilo Longomba, yes, tunaweza kusema Awilo Longomba ni moja kati ya malegendary ambao wameweza kufanya vitu vikubwa sana katika mziki wa Afrika, lakini hapa tunazungumzia especially kule DRC Congo. Tunajua Awilo Longomba ni mmoja kati ya malegendary ambao wamekuwa wakiheshimika sana kwa upande ule kule wa Congo, kwa sababu ndiko sehemu ambayo ametoka na ndipo sehemu ambayo ameweza kuzaliwa yeye Awilo Longomba. Na Awilo bana ameweza kufanya a lot of things na vimeweza kumpa heshima kubwa sana, lakini pia amekuja kupata heshima kubwa sana Tanzania baada ya kufanya kazi na Harmonize Makonde Mchumali ule pale unaweza kusema Uncle Mchumali. Bana, siku zote tunajua bana vitu vizuri havitakagi haraka sana, na kutokana na battle ambayo ipo kati ya Harmonize na Vanny Boy Rayvanny, basi Rayvanny naye ameamua kutangaza ujio wake ambao unakuja kwake yeye, lakini pia akitoa ngoma ambayo itakuwa yeye Rayvanny, lakini pia akimshirikisha Koffi Olomide, lakini pia na Diamond Platnumz Simba. Bwana, ngoma hiyo hapo ni ngoma ambayo inasemekana itakuja kuvunja records zote ambazo ziliweza kutokea kwa Harmonize. Na kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kweli ni kitu ambacho kitakuja na ni kitu ambacho kitaweza kufunika kinoma noma, kwa sababu tunajua kabisa WCB ni moja kati ya crew ambazo hazifanyagi makosa kabisa katika swala la wao wakija katika swala la kufanya kazi. So bwana, unaweza kuona battle hii hapa imeweza kufika hatamu kabisa, na kama vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuwashauri Rayvanny lakini pia na Harmonize kwamba wanaweza kuiga mifano yao, kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kusikia kwamba ameweza kupelekana polisi na Alikiba, wala wasingeweza kusikia kitu ambacho wangeweza kufanyiana kikubwa sana cha kuweza kupelekana mahakamani hivi na hivi na vile. Lakini vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya wao vimekuwa vya tofauti sana, na Diamond Platnumz akiwashauri kabisa kwamba wao wanachotakiwa kukifanya ni kwamba tu waendelee kupambana katika kazi, lakini mambo ya kuonyesha kwamba nyi hawa wana viwa ngapi, yule ana viwa ngapi, sio kitu ambacho yeye ameweza kukifunza. Na kitu hicho hapo ni kama vile Rayvanny kimeweza kumuingia akilini, na ndio maana akaamua mtafute Koffi Olomide, lakini pia akaamua pia mtafute bosi wake ambaye amemgea ushauri huo hapo, ambaye ni Diamond Platnumz, na kuachia ngoma. Na ngoma hiyo hapo bwana inajulikana kwa jina la Papa Mobimba. Papa Mobimba, lakini akaendelea Papa Mobimba Dangote. Bana, unaweza kuona the way ambavyo ngoma hiyo hapo inaweza kuja kuwa, na inaweza kuja kuwa ngoma kubwa sana ambayo kusema za ukweli inaweza ku make history, lakini pia inaweza kuvunja records mbalimbali sana ambazo kila mmoja anaweza kuziona baadaye, kwa sababu ngoma yenyewe haijatoka bado, so ni ngumu sana kuweza kuzungumzia sana, lakini siku ambayo ngoma hiyo hapo itaweza kutoka, basi kila mmoja lazima atakubali vile vitu ambavyo nimeweza kukuambia, kwa sababu Rayvanny yupo, Simba yupo, bana, Papa Mobimba pia yupo ambaye ni Koffi Olomide mwenyewe. So unaweza kusubiria ngoma hiyo hapo, na sisi tupo alert kabisa kuhakikisha kwamba ngoma hiyo hapo inatufikia, na tutakuja kukujuza kwamba imefikia wapi na inaelekea wapi.